J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Another time kwenye Sports Info, naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya bweni inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Baadaye nitakupatia vizuri sana habari zao. Tunafahamu ubora ambao wanao Dar es Salaam Young Africans, na hivi sasa ukizungumzia timu hatari zaidi kwa Afrika Mashariki, lakini mbali na hapo hata kwa Afrika timu ambazo zinatazamwa sana ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa sasa ubora wao umewafanya kuwania tuzo mbalimbali. Tumeona golikipa wao Djigui Diarra, lakini pia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuingia katika tuzo kuwania klabu bora barani Afrika mwaka 2023. Sasa msimu huu pia ameingia katika hatua ya makundi klabu bingwa Afrika baada ya mwaka 1998, takriban miaka kama 25 hivi imepita, ndio mara ya mwisho rekodi hiyo walitengeneza na wameweza kupata tena nafasi hiyo kuingia hatua ya makundi ambapo ilikuwa ni lengo lao katika msimu huu. Sasa kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua, yeye amesema kuna surprise inakuja msimu huu. Anaamini utatu wao waliotengeneza unatoa ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Utatu huu ambao umepewa jina la MAP, ukiunda majina ya Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Pacome, ambao kwenye kikosi cha Yanga wamehusika mabao 18 kati ya mabao 21 ambao wamefungwa. Aziz Ki na Max wana mabao 7 huku Pacome akiwa ana mabao 4. Sasa akizungumza anasema kwamba eneo la ushambuliaji la Yanga lina wachezaji wengi wazuri ambao wana jicho la kuona goli, lakini kwenye utatu waliounda anaona mmoja anaibuka mfungaji bora kwenye ligi kuu kulingana na namna vile ambavyo wanavyocheza na ubora wao. Nikimnukuu Zouzoua, Pacome anasema, ujio wangu Yanga sikutarajia kama nitaonana na wachezaji bora wenye uzoefu mkubwa ambao ndani ya muda mfupi tumeelewana na kuisaidia timu kuwa na muunganiko wenye tija ndani ya muda mfupi sana. Ki na Max ni wachezaji wa daraja la juu, siwezi kumuelezea mmoja mmoja sifa zao. Kubwa ninaloweza kusema, nafurahi kufanya kazi na watu wenye uzoefu mkubwa wa kucheza na kuliona goli. Ni wazi Yanga msimu huu itatoa mfungaji bora katika eneo linalocheza. Pacome amesema ubora wa Yanga eneo hilo unachangiwa na maelewano baina yao na uwezo mkubwa wa mpira wanaocheza kutokana na vipaji na sio mpira wa kufundishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Na anafurahia kazi anayoifanya kuwa rahisi baada ya kukutana na mafundi wenzake wawili. Nikimnukuu anasema, sina kazi ngumu ya kufanya uwanjani, narahisishiwa mambo mengi, nacheza kwa kujiamini nikiwa pamoja na wachezaji hao, naamini hata wao wanacheza bila wasiwasi, kwani tumekuwa tukicheza kwa kuzungumza zaidi nani afanye nini kwa wakati gani. Hiyo inaweza kuwa siri kubwa ya mafanikio yetu licha ya vipaji tulivyo navyo. Ni mapema sana kuzungumzia mchezaji gani muhimu zaidi kikosini, ila kila mmoja ana umuhimu wake kulingana na nafasi yake. Tumekuwa bora, tumecheza mechi 9 tukipoteza mchezo mmoja tu. Huu mwanzo mzuri, na kulingana na mimi msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu Tanzania bara, lakini nimeweza kuendana na wachezaji wenzangu katika hili, hilo najivunia. Lakini pia Pacome Zouzoua amezungumzia penati ambayo aliyoipiga dhidi ya Simba na kuibuka na ushindi wa bao 5-1. Amesema kwamba sikuandaliwa kupiga mkwaju wa penalti, niliambiwa eneo la tukio na haikuwa rahisi, kwani licha ya kuwa mbele kwa mabao 4 niliamini mashabiki walihitaji furaha zaidi, na ndio maana baada ya kupiga na kuhamisha mpira wavuni nilipata furaha ya kushangilia sana. Yanga inajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad utakaopigwa Novemba 24 pale nchini Algeria. Na katika hilo michuano ya kimataifa kwa muda mrefu, mashindano ya Afrika yani CAF Champions League na CAF Confederation Cup yamekuwa yakitawaliwa na timu za kaskazini mwa Afrika. Yanga kukutana na timu mbili kwenye hatua ya makundi kutoka ukanda wa kaskazini yani Afrika, Al Ahly na CR Belouizdad, inawapa fursa za kucheza na timu zenye uzoefu, na endapo watatoka kwenye kundi hilo watakuwa wamepata mechi zenye ushindani mkubwa zaidi. Na viongozi kwa ujumla, kwa ubora kikosi chao, wamekuwa wanaamini kwamba watavuka hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata, yani hatua robo finali, na viongozi wanaamini kama watavuka kwenda Hatua ya robo finali, basi safari yao itakuwa kubwa zaidi na hakuna timu ambayo hapa Tanzania ilishai kufika hatua hiyo. Kwa hiyo Yanga bado wanataka kuendelea kuandika rekodi zaidi. Maoni yako ni yapi? Unaiona wapi Yanga msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia mashindano ya hapa ndani? Tunajua kwenye NBC Premier League hivi sasa anaongoza ligi, lakini mbali na hapo kuna michuano mingine itakuja, Azam Sports Federation Cup, mashindano ya Mapinduzi na yote yatakuja. Niandikie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Patmos Secondary School, shule inayopatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, karibu na Hot Spring. Ina mazingira mazuri kabisa shule hii na inatoa michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa. Shule hii Patmos Secondary School pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye anapomaliza masomo yake ya sekondari. Wanapokea na kujiunga wanafunzi kidato cha kwanza msimu wa masomo 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Wana walimu wenye uzoefu wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100%. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la Patmos Secondary School, kupitia website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.